Last Sunday
Tumeona hii kwenye ujumbe wa Jumapili iliyopita
that when we live,
ya kwamba tunapoishi
we are indebted.
huwa tunakuwa na deni.
We are indebted to live for the sake of Jesus Christ.
Tuna deni kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo.
So you have a debt.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo una deni, mimi nina deni la kulipa,
I have a debt to pay, and that is to love others for the sake of Jesus Christ.
na hilo deni ni la kupenda watu wengine, ni kwa ajili tu ya Yesu Kristo.
He died that we may live, not for ourselves, but we may live for him.
Yeye alikufa ili kwamba tuishi, sio kwa ajili yetu wenyewe, ili kwamba tuishi kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya, kwa ajili yake.
For him. Let's again read the book of Colossians.
Hebu tusome tena kitabu cha Wakolosai.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't worry, this is just an introduction.
Usiogope, huu ni utangulizi tu.
We read from the book of Colossians, chapter 3, verse 12.
Tusome Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 12.
The Bible says, "Put on therefore, as the elect of God,
Biblia hapa inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
holy and beloved,
watakatifu wapendwao,
bowels of mercies,
jivikeni moyo wa rehema,
kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another,
utu wema, unyenyekevu, upole, upole, uvumilivu, mkichukuliana ninyi kwa ninyi
and forgiving one another.
na kusameheana ninyi kwa ninyi.
If any man have a quarrel against any,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
even as Christ forgave you,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
so also do ye. Even as Christ forgave ye,
Kama Kristo alivyowasamehe ninyi, nanyi mfanye vivyo.
so also do ye. Now, don't forget these two verses I've read in our introduction.
Msisahau mistari hii miwili niliyosoma katika utangulizi wetu.
Now, let's all together go to our main text this morning.
Kwa pamoja tena kwenye ujumbe wetu mkubwa, tutakuwa na Yusufu.
We shall have Joseph as our case study
Tutamtumia Yusufu katika ujumbe huu.
on our message, Take the Route of Love
Katika ujumbe wetu, chukua njia ya upendo kuishi.
to Live. Take the route of love
Chukua njia ya upendo kuishi.
to live. Can you speak together with me?
Hebu sema na mimi, chukua njia ya upendo
Take the route of love to live.
kuishi.
Take the route of love
Chukua njia ya upendo
to live.
kuishi.
Because there are only two ways.
Maana kuna namna mbili peke yake.
There are only two routes.
Kuna njia mbili peke yake.
There is a route of hate
Kuna ile njia ya chuki,
and there is a route of love.
alafu kuna njia ya pendo.
There is a route of revenge
Kuna ile njia ya kisasi,
and the route of forgiveness.
alafu kuna njia ya kusamehe.
Now take the route of love
Sasa wewe chukua njia ya upendo kama unataka kweli kuishi.
if you want to live. Take the route of love
Chukua njia ya upendo kuishi.
to live. Now let's go to the book of Genesis.
Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo.
Genesis chapter 37.
Biblia yako fungua Mwanzo 37.
Genesis 37.
Mwanzo 37.
This morning we have Joseph as our case study.
Asubuhi ya leo tunaye Yusufu, tunakwenda kumtumia kama somo letu kuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm trained as a scientist
Nimefundishwa mimi kama mwanasayansi
from standard 1 to the university level.
kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu.
So even when I read the Bible, I study it through those ways, the ways of science.
Kwa ninavyosoma Biblia huwa naisoma kupitia njia ambazo nilifundishwa mimi. Hizo ni njia za kisayansi.
The Bible here is speaking about the life of a man by the name of Joseph.
Biblia hapa inaongelea maisha ya mtu anaitwa Yusufu.
This man, Joseph,
Mtu huyu Yusufu
was meant to be a man
alikusudiwa kuwa mtu
who will receive the blessings of God of Abraham,
ambaye atapokea baraka za Mungu wa Ibrahim,
God of Isaac,
Mungu wa Isaka
and God of Jacob.
na Mungu wa Yakobo,
Not the God of Esau, but the God of Jacob.
sio Mungu wa Esau, bali Mungu wa Yakobo.
And Jacob had 12 sons, but God had to be the God of Joseph.
Yakobo alikuwa na wana 12, lakini Mungu alipaswa kuwa Mungu wa Yusufu.
That was the plan of God.
Huo ndio ulikuwa mpango mkuu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And you see a special blessing upon the man by the name of Joseph,
Na tunaona baraka maalum kabisa juu ya mtu anaitwa Yusufu,
because he was entitled of the covenant blessings
maana alikuwa amewekewa juu yake ile baraka ya kiagano wa Mungu wa Ibrahim, ya Mungu wa Isaka, wa Mungu wa Israel.
of the God of Abraham, of the God of Isaac, of the God of Israel. Just as you and me are entitled of the covenant blessings of the God of Jesus Christ, of the God of the apostles.
Kama ilivyo wewe na mimi tumewekewa hiyo baraka ya agano ya Mungu wa Yesu Kristo, ya Mungu wa mitume.
You are entitled of the covenant blessings of the God of the apostles.
Na wewe pia uko na baraka ya kiagano ya Mungu wa mitume.
Can you say amen if you understand and believe?
Mtu mmoja aseme amina kama anaelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
You are entitled with the covenant blessings of the God of Jesus Christ.
Wewe umepewa hiyo baraka ya kiagano ya Mungu wa Yesu Kristo.
Now that God had a special blessing upon Joseph, and Joseph had a special mark on himself, to the point that even the father knew this was appointed for a special destiny.
Kwa hiyo huyo Mungu alikuwa na mbaraka wa kipekee juu ya Yusufu, na Yusufu alikuwa na alama ya kipekee juu yake, kupitia kwa kwamba hata baba yake alijua kwamba huyu alikuwa ameteuliwa kwa ajili ya hatima ya kipekee.
And because of that, the Bible says in verse 3, now Israel, that is Jacob.
Na kwa ajili ya hiyo Biblia inasema mstari wa 3 kwamba wana wa Israel,
Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors.
basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu yenye rangi mbalimbali.
He made him a special apparel.
Alimtengenezea vazi la kipekee.
Here King James is saying
Hapa kwenye tafsiri inasema
a coat of many colors.
lilikuwa ni vazi lenye rangi mbalimbali.
Here the Bible is saying it was because he was the son of his old age.
Biblia hapa inasema ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ni mwana wa uzee wake.
Now, according to humanity, the children we bear when we are old, we take so much favor on them.
Kulingana na uhali wa binadamu, watoto ambao tunawazaa tunapokuwa wazee huwa tunawadekeza na kuwapenda sana.
That's what Jacob was doing on Joseph.
Ndio ambacho Yakobo alimfanyia Yusufu.
But it was not only so.
Lakini haikuwa tu hivyo,
This man, not something different in this young man.
alitambua kitu cha kipekee katika huyu mtoto wake,
So he made him a special coat, a special apparel, to distinguish him from the other sons.
akamtengenezea kanzu ya kipekee. Alimtengenezea kanzu ya kipekee kumtofautisha yeye na wana wengine.
A coat of many colors is the same as the anointing of God upon our lives in the New Testament times.
Lilikuwa ni kanzu la rangi nyingi nyingi, ni sawa na upako wa Mungu juu ya maisha yetu katika Agano Jipya.
Any believer in the New Testament times is blessed with a coat of many colors, the anointing of the Holy Ghost, that you may operate in many different gifts of the Spirit of God.
Mwamini yeyote kwenye Agano Jipya amebarikiwa na lile kanzu la rangi mbalimbali, ule upako wa Roho Mtakatifu, ili utende kazi katika maeneo mbalimbali katika maisha yako.
There is the Spirit of God in you, and there is the Spirit of God upon you.
Yupo Roho wa Mungu juu yako, na kuna Roho wa Mungu juu yako.
You have a coat of many colors.
Unalo lile vazi la rangi nyingi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But let us go to the story.
Hebu tuende kwenye hii hadithi.
These are 12 sons of the man, the man Jacob, who was now called by the name of Israel.
Hawa ni wana 12 wa mtu huyu. Huyu mtu Yakobo aliitwa Israel.
But when they saw this young man had a special favor from his father and had a coat of many colors, they envied him.
Lakini walivyoona huyu kijana mdogo alikuwa na kibali cha kipekee kwa baba yake, na alikuwa na kanzu ya kipekee, walimuonea wivu.
They envied him.
Walimuonea wivu.
Sema pamoja na mimi wivu. Sema pamoja na mimi wivu. And this young man
Na huyu kijana mdogo alikuwa na ndoto, na hii ndoto
had a dream. And that dream was quickly understood by his brothers that he will be our leader.
ilikuwa imeeleweka kwa urahisi kabisa na kaka zake kwamba atakuja kuwa kiongozi wetu.
They envied him.
Wakamwonea wivu zaidi.
Sema wakamwonea wivu. A coat of many colors,
Kwanza koti la rangi nyingi, they envied him.
wakamwonea wivu. Ndoto ya kuwa mkuu kati yao,
A dream of becoming a leader among them, they envied him more.
wakamwonea wivu. Na nataka uelewe, wivu kwa kanuni ya psychology ni sehemu ya hasira, na kwa maana hiyo haipo kabisa kwenye kipengele cha upendo,
I want you to understand that envy in psychology principle, it's part of anger. By that meaning, it is not in love.
ni kinyume cha upendo.
It is opposite of love.
Wivu huwa unakuwepo mahali ambapo kitu chema kipo kwa mtu mwingine ambacho unatamani kingelikuwa upande wako.
Envy is there, a place where a good thing is to somebody else that you desire it was yours.
Unakuwa na wivu, na wivu haukamiliki mpaka uue yule unayemwonea wivu.
You become to be envious. Envy cannot be fulfilled. It's until you kill the one that you envy upon.
Kwa hiyo wivu si jambo jema wala sio kitu kizuri kutoka katika moyo wako.
Envy is not a good thing. It's not a good thing to be in your heart.
Ndio maana kimeitwa ni moja ya vitu vinavyoleta unajisi,
It causes a defilement.
na ni kinyume, ni tofauti na upendo.
It is opposite. It is different from love.
Nisikilize, wakati nazungumza kuhusu upendo katika mafundisho yangu yaliyopita, nilisema upendo unapaswa uweko ndani mwako, halafu ndipo upendo uwape wengine
Listen to me. When I'm speaking about love, in my previous teachings, I said, love, it's supposed to be inside you. Then from there, love, you can distribute to others
walio wa namna yako, yani ndani ya Kristo.
of your same kind in Christ.
Halafu huo upendo tena utoe kwa wasioamini.
Then the same love, distribute to the non-believers.
Lakini upendo huu wa ndani mwako unatokana na mahusiano yako na Mungu.
But the love inside you, the fellowship between you and God, it is how you know God, the way he loves you, that is the way you're sure of love inside you.
Unavyomjua Mungu, jinsi anavyokupenda, ndipo unapokuwa na uhakika wa upendo ndani mwako. Imeandikwa, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
It is written, love your neighbor as you love thyself.
Kwa hiyo ni lazima kwanza uipende nafsi yako kabla hujapenda wengine.
It is a must first for you to love yourself before you love others.
Kwa nini wengine tunashindwa kuwapenda wengine?
Why others? We fail to love others.
Ni kwa sababu ndani mwetu hakuna upendo.
It's because inside us, there is no love.
Na ni kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu hatujamjua Mungu binafsi.
Because we have not known God personally.
Kwa maana Biblia inasema Roho Mtakatifu amelimimina pendo ndani ya mioyo yetu.
Because the Bible says the Holy Spirit, He has poured the love in our hearts.
Kama umeokoka na umejaa Roho, wewe unaye Roho wa Mungu ndani mwako.
If you're born again and you're filled by the Spirit, you have the Holy Spirit inside you.
Na kama una Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu amelimimina.
The Spirit of God, He has poured.
The Spirit of the Lord has shed love.
Roho wa Bwana amemimina pendo.
That love has been shed abroad.
Huo upendo umemiminwa ndani yetu.
Has been shed abroad.
Umemiminwa kwa watu wote kwa wingi.
Ni kwa namna ya utajiri sana.
It is in a broad way.
Haikumiminwa kidogo kidogo, imemwagiwa hiyo love ndani mwako.
Not little. It is abundant pouring. The love inside you.
Liko pendo la Mungu anayesema na kupenda.
There is the love of God. He said, I loved you.
Kila wakati tukiabudu anasema na kupenda.
When we worship, He says, I love you.
Kila wakati ukiwa kwenye maombi anasema na kupenda.
When you're in prayer, oh, He says He loves you.
Hapa tungeruhusu watu waanze kutabiri, unabii wa kwanza ungekuwa na wapenda wanangu, kwa sababu Mungu kila siku yupo katikati ya kusanyiko akiwatambulisha pendo lake juu yao.
I love people to prophesy here. The first prophecy, it will be, I love you, my children. Because God, every time, He is among His gathering, introducing them the love in their lives.
Na wewe mwenyewe hata ukiwa peke yako, ukiwa kwenye maombi, ukafika hatua ya kujaa Roho, neno la kwanza unalolisikia kutoka kwa Roho wa Mungu ni kwamba nakupenda.
Yourself when you're alone, if you're in prayer, reach a moment to be filled by the Spirit, the first word you have from the Spirit of God, it is, I love you.
Sasa ukiliamini, ukalipokea pendo la Mungu ndani ya moyo wako, unakuwa umejaa upendo.
Once you believe in that and receiving the love of God inside your heart, you'll be filled with love.
Na ukijaa upendo, kwa mujibu wa Biblia, manake umejaa Mungu.
Once you be filled with love, you're filled by God.
Na kama unajua pendo la Mungu, unajipenda mwenyewe, unajiamini, na kuanzia hapo unapona kutoka kwenye ugonjwa wa kujilinganisha na watu wengine.
And if you know the Love of God, you love yourself first. You be encouraging yourself. And from there, you're getting healed from the disease to compare with other people.
Unaojilinganishi na mtu mwingine.
You won't compare yourself to anyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haujilinganishi na mtu yeyote, kwa sababu unajua unapendwa.
You won't compare yourself to anyone because you know you're loved.
Unapendwa hivyo hivyo ulivyo, na Mungu alikutengeneza hivyo ulivyo kwa sababu alikupenda kwa kazi yake maalum.
You are loved the way you are. And God made you the way you are because He loved you for His own mission.
Wewe inawezekana una mkono mkubwa kwa sababu Mungu alitaka uwe na mkono mkubwa kwa kazi aliyotaka akupe, na mimi na mkono mdogo kwa sababu Mungu alijua kwenye ile kazi anayonipa sihitaji mkono mkubwa.
Maybe you have a large hand. God wanted you to have a long hand for the mission ahead. And I have a small hand because God knew in the mission He's giving me, I don't need a long hand.
Wewe inawezekana uso wako ni mpana na mimi uso wangu ukawa mwembamba.
Maybe your face is fat and my face is thin.
Mungu ana sababu.
He has a reason.
Kila mmoja ana namna yake ambayo Mungu amemuumba.
Everyone has their own ways that God has created them in.
Kwa hiyo kinachotakiwa kujua ni kumjua Mungu wako na kukubali namna anavyokupenda.
What you're supposed to know, it is to know your God. Accept how He loves you.
Namna anavyokupenda ndiyo namna aliyokufanya.
How He loves you, it is how He made you.
Usitafute kuwa kama mwingine.
Don't seek to be like somebody else.
Na kwa sababu hiyo huna sababu ya kuona wivu.
And because of that, no reason to be envious. If you're envy, if you become envious, if those things, they are being done with your own hand,
Ungeona wivu kama mambo hayo yanafanyika kwa mkono wako au kwa mkono ambaye ungeweza kujadiliana naye.
or the hand you'll be able to compare yourself to.
Hawa watu walivyokuwa wanamwonea wivu huyu Yusufu, wanamwonea wivu kwa jambo ambalo sio baba amefanya.
These people, when they're becoming envious upon Joseph, envious upon Joseph, something that the father has done,
Hili sio jambo la baba, hili jambo ni jambo la Baba wa mbinguni.
it's not what the father has done. It is the Father in heaven.
Yeye ndiye amekusudia kwamba mimi baraka za agano naziweka kwa Yusufu, ataitwa Mungu wa Yusufu.
He has intended to be that I, the covenant of blessings, they will be upon Joseph. He will be called the God of Joseph.
Na mambo ambayo yamefanyika kwa Yakobo yataonekana waziwazi kwa huyu.
The things were being done to Jacob, they will be seen openly upon this one.
Mambo yaliyoonekana kwa Isaka yataonekana waziwazi kwa Yakobo na sasa kwa Yusufu.
Things were seen in Isaac, they will be seen openly to Jacob and now to Joseph.
Kama ambavyo Mungu hakumchagua Esau, ndivyo ambavyo Mungu hakumchagua Ruben wala Yuda wala Zabulon wala mwingine, bali Mungu alimchagua Yusufu.
The way he did not choose Esau, he did not choose Reuben or Jude or Zebulun or any son, but he chose Joseph.
Na wakati Yusufu amezaa watoto, Mungu hakumchagua Manase firstborn, alimchagua Efraim.
And when he gave birth Joseph, God did not choose Manasseh, his firstborn. He chose Ephraim.
Ni Mungu mwenyewe amekusudia.
It is God himself working.
Kwa hiyo mambo ambayo wewe huna mamlaka nayo, huna sababu ya kuona wivu.
Things that you don't have the power in your hands, you don't have any reason to be even envious about.
Mwingine na sauti nyororo, wewe una sauti nzito inayokwaruza.
Others, they have a soft voice. You have a husky voice that is husky.
Huna sababu ya kuona wivu, maana Mungu ndivyo alivyokufanya na Mungu ndivyo alivyomfanya mwingine.
There is no reason to be envious. That is how God made you. Now he made another person.
Ondoka kwenye ujinga wa kujifananisha na kujilinganisha na watu wengine, iwe ni kwa habari ya vipawa, iwe ni kwa habari ya mwonekano, iwe ni kwa habari ya akili, iwe ni kwa habari ya mali, iwe ni kwa habari ya vyeo, iwe ni kwa habari ya masomo, iwe ni kwa habari ya ndoa.
Move from the foolishness of comparison. Comparing yourself to other people. Maybe it is in gifts, in part of appearance, in part of mind, in part of wealth, in part of position, in part of education, in part of marriage.
Usijilinganishe na yeyote, kwa sababu wewe ni maalum.
Don't compare yourself to anyone because you are special.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hautafanana na mwingine.
You won't be compared to anyone.
Unajua, unavyotafuta kufanana na mwingine kwa sababu unamwonea wivu, ni kama mpunga.
The way you want to be like somebody because you're envious of them, it is just like a wheat,
Mpunga, rice, paddy.
like rice, like a pad.
Unataka kuwa kama mahindi.
It wants to be like maize.
Ni kama mahindi yanataka kuwa kama ulezi.
It's just like maize. They want to be like millet.
Ni kama ulezi unataka kuwa kama uwele.
It is just like millet wants to be like wheat.
Hii haiwezekani.
It is possible.
Kwa sababu kila kimoja Mungu amekifanya tofauti.
Because every one of it, God made it differently.
Kila kimoja kina namna yake, kina botania tofauti na kingine.
It has its own ways. It has its own ways of structure.
Kila kimoja kina namna yake.
It has its own ways.
Huyu atakuwa kwenye maji, lakini huyu atakuwa kwenye udongo ambao unapaswa usiwe unaotuamisha maji.
This will be in water. This will be in loam soil.
Huyu mwingine atakuwa katika eneo ambalo ni kame, lakini wote wanaleta unga utakaomsaidia mwanadamu, lakini unga wao una ladha tofauti, kwa sababu virutubisho na viinilishe vilivyoko ndani yake ni tofauti tofauti, kwa sababu ya mama na baba yao ametengenezwa tofauti kwa kusudi maalum la mtengenezaji.
This will be on a dry soil. But they all bring flour that will help man. It even has a different taste. Different ingredients inside them. They're all different. Because of their own parents, he is also made differently. Special purpose for the maker.
Kwa hiyo mhindi kumwonea wivu uwele ni ujinga, kwa sababu uwele hajajifanya na huyo ulezi hajajitengeneza.
So the maize, to be envious of the millet, it is foolishness. Because he has not made it himself. And this millet, he has not made himself.
Kwa hiyo huyo unayemuona ukachagua kumwonea wivu, unajikosea mwenyewe na unamkosea Mungu.
The one you see, you decide to be envious of them. You are faulting yourself and you're faulting God too.
Na kwa habari yako, kwa taarifa yako, wivu una tabia ya kuua.
And because of that, for your information, envious, it has a character of killing.
Kwa hiyo achana nao mapema.
Put it away as early as possible.
Unakumbuka Kaini alivyokuwa, alimwonea wivu Habili.
Do you remember how Cain was? He envied Abel.
Mungu akamwambia, haya nimeyafanya mimi kulingana na mlivyofanya.
And God told him, I did this according to how you did.
Ukitaka hivyo na wewe fanya kama alivyofanya mwenzako, la sivyo dhambi na kuotea mlangoni.
If you want the same, you can just do well like him. Or else sin is waiting for you at the door.
Na unaona dhambi hiyo iliyomwotea ilifanyaje?
You see the sin that was waiting for him.
Akamuua ndugu yake.
He killed his brother.
Wivu unaua, na wivu sio upendo.
Envious leads to killing. And it is not love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nimeweka pointi hapa inasema,
So, I give a point there saying,
comparing yourself with others,
kujifananisha wewe na wengine,
kitakachotokea, you'll just have pride.
what will happen? Utaishia kuwa na kiburi tu.
Kama utaona wengine wako chini yako, you'll be proud.
If you see others are lower than you, utaanza kujivuna.
But God didn't intend that for you.
Mungu hajakusudia kiburi kwako.
And if you compare yourself with others, you'll end up being envious.
Ukijifananisha na wengine, utaishia kuwa mtu mwenye mawivu kama Kaini na Abeli,
Just like Cain and Abel. Just like the brothers of Joseph and Joseph himself.
kama ndugu zake Yusufu na Yusufu mwenyewe.
So don't compare with any other.
Usijifananishe wewe na mtu mwingine.
Otherwise, you may also live a mediocre life.
Namna nyingine, unaweza ukaishi maisha ya mizaha tu.
Mediocre, small, you'll be small.
Unaishi maisha ya udogo.
Utakuwa duni kimaisha.
You'll be living a mediocre life.
Kwa maana unapojilinganisha na watu, itafika hatua utajiona wewe kwa jambo fulani hulingani naye, kwa jambo fulani hulingani na yule, kwa jambo fulani hulingani na yule, kwa jambo fulani hulingani na yule.
When you compare yourself to others, reach a point you are not able to do something. That you're small more than that one. In this one, you're just lower. In this part, you're not like somebody else.
Unajiona wewe ni duni.
You see yourself mediocre.
Ukishajiona duni, unaishi maisha ya duni, kwa maana umekataa, umejikataa na umekata tamaa.
When you see yourself mediocre, you live a mediocre life. You have rejected yourself. You have even given up.
Acha kujilinganisha na wengine, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 12.
Stop comparing yourself to others. 2 Corinthians chapter 10 and verse 12.
Hebu mtafsiri wangu asome.